Tumefika hapa mtaa wa Tupendane Kilimani hapa. Tunafahamu changamoto nyingi ambazo zilikuwa zinapatikana hapa, hususan ajali na mambo mengi, maafa mengi yametokea katika mtaa huu wa Tupendane. So tuko na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Tupendane hapa, ana mengi ya kutufahamisha kuhusiana na barabara hii ya mtaa wa Tupendane. Mwenyekiti, heshima yako.
Nashukuru, alhamdulillah rabbil alamin.
Na hongera kwa kazi bwana.
Asante sana.
Mtaa unasemaje?
Kwa kweli mtaa uko salama, nashukuru Mungu. Nimelia kilio cha takriban ya miaka miwili, TARURA hatimaye wamenigea tuta, lakini ilikuwa maafa. Hata mwezi uliopita nimeshazika watu wawili kwa ajali, watoto wa shule wa darasa la tatu wawili, na vile vile wazee watu wazima wamegongwa mpaka viuno vipo, lakini nashukuru TARURA wameniwekea tuta, lakini bado nahitaji matuta matatu.
Bado tunahitaji matuta matatu.
Na unavyoona hata gari sasa hivi zinakuwa zinapita kwa ustaarabu, hamna mtu yote anafanya mambo ya vurugu vurugu.
Naam.
Wanaopita kwa vurugu, wanaokwangua barabara, tunashirikiana nao na sungusungu tunawakamata, kuwapeleka polisi na kuwakesi kesi ya miundombinu.
Ajali hizi zinategemea na nini? Ni madereva bodaboda au magari kwa ujumla?
Yaani kwa kweli dereva bodaboda ni chanzo kikubwa sana, kwa sababu anaweza akatoka kule Big Brother speed, yani anagongoa lami, akishagongoa lami mara aweze kufunga breki ghafla.
Naam.
Sasa mwenye gari anajiami, anajikuta anaweza kumgonga uone, ile zuia ajali, anajikuta kwamba akimkwepa yule anaua mtu.
Naam. Katika misiba ambayo imetokea, kama serikali ya mtaa tunaenda vipi kuwafariji ya wafiwa na kuhakikisha tunawapa pole, mwisho wa siku wanarejea katika hali yao ya kawaida?
Kwa kweli nilipambana.
Naam.
Nilipambana, nilienda kuchukua turubai serikali za mtaa, viti serikali za mtaa, mpaka maziko ya mtu wa kwanza, na mwingine kukodisha kosta mpaka kwenda kumzika Dodoma. Serikali za mtaa zimepambana kupitia na wananchi wake wa mtaa, tupendane kama tunavyopendana.
Ajali hii ya mwisho nakumbuka ni vijana wawili, ambapo mmoja anapaki Big Brother, mwingine anapaki njia ya kuelekea shule ya msingi Ukombozi. Vijana wawili tumewapoteza. Sasa kulingana na hawa vijana ambao tunawapoteza, unadhani tunapoteza vipi nguvu kazi ya taifa, mwenyekiti?
Kwa kweli vijana kwa hao wawili waliokufa walikuwa kwa makini, sio kama ni walevi.
Naam.
Ni uzembe wa dereva tu, gari imemshinda, ameenda kuwagonga pembezoni. Lakini kuna vijana wengine wamekufa kwa pembezo, kwa kujitakia wenyewe.
Naam.
Unajua kifo anakipanga Mungu, lakini kuna vitu vingine mtu naye binadamu anakipanga kifo chake.
Naam.
Kwa sababu mtu anatoka pale spidi kashalewa, anaenda pale anageuza, alafu akitoka pale anageuza, anaachia msikano, mara analala. Sasa unajikuta mtu anaenda kugonga, kama mfano msiba uliopita mwaka huu mwanzoni, bodaboda kwa bodaboda wamegongana, kisa wanashindana mbio. Sasa tunasema makosa ya Mungu hapo, si umejitakia wewe mwenyewe, umekula sungura zako, kaa nyumbani pumzika. Kama una sehemu ya kutazama TV, nenda baa tazama TV, kunywa na pumzike.
Sawa sawa.
Ndio watu wanavyoishi.
Kuna lipi la kuwaambia wanafunzi wote ambao wanapatikana kwenye mtaa huu wa Tupendane?
Kwa kweli ndani ya mtaa Tupendane tuna shule mbili, kuna Kilimani na Uzuri. Toka nimeingia madarakani niko Beneti na walimu kwa walimu. Walimu wote wakuu tunaenda nao vizuri na tunakaa tunatengeneza mambo yetu jinsi ya watoto. Tunaangalia na vile vile wazazi tunawaambia watoto wapeleke shule kwa wakati, na vile vile ukiona mtoto mdogo amfuate amrudishe nyumbani kutokana na jiografia sasa hivi wameharibika. Lakini vile tunashukuru Mungu ndani ya shule mbili hizi ndio zinasumbua kata ya Manzese kutingisha, ndio zinasumbua. Zamani tulikuwa tunasumbuliwa na shule ambayo Ukombozi na Manzese, lakini toka nimeingia madarakani na kukaa na walimu shuleni vizuri, tunaongoza miaka hii mitano yote.
Naam.
Tunawasumbua shule zingine zote katika jimbo la Ubungo. Ninahakikisha kabisa shule hizi mbili zitafika mbali sana kabisa, na nahakikisheni kabisa walimu kuu hawa mimi bado nataka nawahitaji mpaka wastafie hapa, kwa sababu ni walimu ambao wananisikiliza.
Sana. Naam.
Tunaenda sawa, jiografia zetu zinaenda sawa wote, tunafanya kazi kwa ushirikiano.
Mnafanya kazi vizuri sana. Naam.
Na tunawasihi wazazi kwamba mara nyingi sana nyuma ya daftari waandike namba zao za simu ili watoto wakifanya maovu sisi tuwashughulikie kama serikali za mtaa.